Ila walikuwa tu sasa hivi wanaishi yani ile peace ambayo alitaka Harmonize, na ndio maana nikakuanzia mbali.
Eh. Eh. Eh.
Kajala na Harmonize hawajarudiana. Hii ndio imeleta msukosuko, umeona, mpaka sasa hivi Kajala na jamaa yake hawako sawa.
Oh. Mm.
Kajala alitakiwa aondoke kwenda China juzi Jumapili, lakini yule jamaa ka cancel kila kitu.
Mm.
Yani sasa hivi tupo katika harambee za kuomba radhi.
Ah, upande kikeni.
Umeona? Nikwambie kitu. Yule mimi namkubali. Kwa nini namkubali yule jamaa?
Eh.
Yule jamaa kambadilishia maisha Kajala. Yule jamaa anamjengea Kunduchi Kajala, anamjengea sio nyumba bora nyumba, anamjengea nyumba hasa, na akamwambia hivi, nikiona umeposti sehemu tutakorofishana, acha kwanza ishi.
Nice. Eh.
Yule jamaa akamnunulia gari ile pale Kajala. Kajala anataka nini? Unajua, tuangalie, aliulizwa tu.
Eh.
Kuna siku Paula alimuuliza, mama, unataka maisha ya trending mpaka uzee wako, yani mpaka unakufa kwako uwe unapanga nyumba, ama unataka maisha ya usiri na mwenzako ambaye kashajitoa anasaidia na familia na kila kitu, akufanyie mambo ya maendeleo?
Mm.
Chagua moja. Yani ndio maana nakwambia hivi, yani hivi ninavyokuambia, Kajala alimwambia Harmonize, futa picha zote.
Mm.